E bwana, kufuatia kufanikiwa kwa Baba Levo kupata nafasi nyingine tena kwenda kugombea nafasi ya ubunge huko Kigoma mjini. Nadhani utakuwa unafahamu kwamba jimbo la Kigoma mjini sasa hivi mwakilishi rasmi si mwingine bali ni Baba Levo. Kwa hiyo siku ya Jumatatu tarehe 25 mwaka huu 2025 ndio siku ambayo ya mapokezi ya mgombea ubunge jimbo la Kigoma mjini kwa mwaka huu hapa 2025 kuanzia airport Kigoma saa 8 mchana. Baba Levo atakuwa amewasili huko Kigoma siku ya kesho yani. Lakini pia tumeona jinsi ambavyo wamama walivyofurahi baada hizo ni furaha za wamama pamoja na vijana pamoja na baadhi ya wakazi wa Kigoma baada ya kupata taarifa kwamba Baba Levo ameshinda au ameteuliwa na NEC wenyewe kwa ajili ya kupata nafasi ya kwenda kugombea nafasi ya ubunge katika jimbo hilo la Kigoma. Kwa hiyo ni furaha, ndelemo na vifijo kwa jinsi ambavyo wana Kigoma walivyofurahi Baba Levo kupata hiyo nafasi. Lakini pia hapa katika baadhi ya page zimeripoti, kwa mfano hapa kuna page imeandika kwamba ni furaha kwa baadhi ya wakazi wa Kigoma usiku wa kuamkia leo katika manispaa ya Kigoma Ujiji mkoani Kigoma, hususan katika soko la Malungu baada ya Chama cha Mapinduzi CCM kutangaza rasmi jina la msanii maarufu Clayton Revocatus Chipando almaarufu kama Baba Levo kuwa mgombea wa ubunge wa jimbo la Kigoma mjini katika uchaguzi unaotarajiwa kufanyika mnamo Oktoba 25. Mara baada ya tangazo hilo, hali ya shamra shamra ilitanda katika maeneo mbalimbali ya Kigoma ikiwemo katika soko hili la Malungu ambako Baba Levo alikuwa akilitetea tangu alipochaguliwa kuwa diwani katika kata ya Mwanga. Umeona bwana eh? Mambo hayo. Lakini pia vile vile Baba Levo amezungumza rasmi na waandishi wa habari na kuweka wazi kwamba katika safari hii ya kwenda kugombea nafasi hiyo ya ubunge huko Kigoma atapata sapoti kutoka kwa watu wengi sana. Yaani watu ambao watampa sapoti Baba Levo sio tu wale ambao tunaowafahamu kama vile Diamond na Zuchu na baadhi ya wadau kutoka WCB, lakini pia Baba Levo amesema kwamba amezungumza mpaka na HARMONIZE, amezungumza pia mpaka na MBOSSO. MBOSSO ambaye hivi karibuni tunafahamu kwamba kulikuwa kuna sintofahamu, kulikuwa kuna kaugomvi fulani hivi kalikuwa kame happen kati yao, kati ya MBOSSO na Baba Levo, maana Baba Levo ndiye chanzo cha ugomvi wa MBOSSO na Diamond. Nadhani hicho ni kitu ambacho kila mtu atakuwa anafahamu. Kwa hiyo kutokana na hiyo issue ni kwamba moja kwa moja imepelekea Baba Levo kusababisha huo ugomvi, lakini still baada ya ugomvi huu ku calm down, ni kwamba Baba Levo baada ya kutangazwa kwenda kuwa mgombea wa ubunge wa jimbo hilo la Kigoma, Baba Levo amefunguka kwamba tayari ameshazungumza mpaka na MBOSSO kwamba yaliyopita si ndwele, tugange yajayo, na yeye pia atakuwepo katika moja kati ya watu ambao watakaomsapoti Baba Levo katika nafasi hizi au katika hizi mbio za kugombea nafasi ya ubunge huko Kigoma mjini. So hapa kuna page mbalimbali zimeripoti kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo Baba Levo amevizungumza. Kwa mfano hapa kuna page ameandika kwamba Baba Levo siku ya Agosti 24 wakati akiongea na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam amesema kwamba amepokea idadi kubwa ya wasanii ambao wako tayari kumsapoti kwenye kampeni ya huko Kigoma mjini. Wasanii waliotajwa kwenye orodha yake ni pamoja na Diamond Platnumz, Zuchu, HARMONIZE, MBOSSO na wengine wengi. Ikumbukwe kwamba siku za nyuma hapo ni kwamba kulikuwa na mgogoro kati ya MBOSSO na Diamond Platnumz ambapo Baba Levo anasema kwamba wameamaliza na watafanya kazi kwa ushirikiano mkubwa. Baba Levo alisikika akizungumza kwamba nimeongea na MBOSSO Khan, nimemtumia message nikamwambia, ndugu yangu, sisi ni familia, yote yaliyopita si ndwele, tugange yajayo, tusonge mbele na tuhakikishe maisha yetu yanaendelea na tuishi kama tulivyowahi kuishi huko zamani. Pia vile vile Baba Levo ameahidi kwamba endapo kama atafanikiwa kuwa mbunge wa jimbo la Kigoma mjini, atahakikisha kwamba anatoa ushirikiano mkubwa sana kwenye tasnia ya mziki nchini Tanzania. Hicho pia ni kitu kingine ambacho Baba Levo amesisitiza kwa wadau mbalimbali ambao wanamsikiliza kabla hata hajaingia au hajaingia bungeni kwa namna moja au nyingine.
Umeona bwana eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ngoja nikusomee hapa baadhi ya comment ambazo zimejitokeza kutoka kwa wadau mbalimbali kuhusiana na kitu ambacho Baba Levo amekizungumza. Huyu hapa ni Grayson Nakuru anasema kwamba bwana, kwani huyu jamaa ameshakuwa mbunge tayari? Kuna mtu ameuliza. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, kama unaamini kwamba Mungu anakupenda weka like hapa. Lakini pia kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa namshukuru baba yangu Lukuga. Hivi ni vitu ambavyo tutavisikiliza kutoka kwa Baba Levo. Kuna mtu amesema hivyo kwamba Baba Levo akipata nafasi pale bungeni akiwa anazungumza mawili matatu lazima atampa shout out Diamond. Lakini pia kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, nothing beats jets you holiday for £50 per person. Okay, huyu amekuja kutangaza, amekuja kuweka tangazo hapa. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, hii nchi bwana, sasa huyu anafaa kuwa mbunge kweli? Ana vigezo vipi? Kwa mtu ameuliza. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, MBOSSO lazima aruke naye tena. Subiri nimuone. Kwa mtu hapa amekuja amesema kwamba bwana, mbona simu yenyewe aliyosema kwamba ameongea na HARMONIZE na anataka ampigie mbele ya waandishi wa habari hajapiga? Yeah, of course, wakati Baba Levo anafanya press conference na waandishi wa habari bwana, kuna muda hapo alisema kwamba anataka kumpigia simu HARMONIZE, lakini mwisho wa siku wala hakupiga. Haya, kuna mtu mwingine hapa anaitwa Mudili anasema kwamba bwana, kwanza kabisa Mheshimiwa Spika, nichukue nafasi hii kumshukuru Lukuga. Kuna mtu mwingine amesema kwamba kuna mtu hapa amekuja amesema kwamba bwana, Prince nzima hazungumzii sera zake atakavyowakilisha watu wa Kigoma au jinsi atakavyotatua matatizo yao. Yeye ni wasanii tu watakaotumbuiza na wachekeshaji, au Kigoma hawana changamoto wanayopitia? Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo. Lakini ukiachana na hilo, kuna mdau mwingine hapa, page nyingine hii hapa wamekuja wameandika hapa kuhusiana na baadhi ya maneno mengine ambayo Baba Levo ameyazungumza. Kwa mfano amesema kwamba yeye ndiyo Mandela wa Kigoma, yani yeye ndo atakapeleka ukombozi Kigoma. Lakini pia Baba Levo amesisitizia hilo swala la MBOSSO, nadhani almost kila page wamekuja kuripoti hivyo. Lakini pia kwa wadau ambao wamekuwa wakimkosoa na kutoa dosari kwa Baba Levo, Baba Levo ameulizwa kwamba kwa watu kama hao, je, anawajibu nini au ana kipi cha kuzungumza kuwahusu? Amedai kwamba kwa mtu yoyote yule ambaye yeye labda ana mashaka na Baba Levo au labda huenda akawa haamini kwamba Baba Levo atatekeleza kile ambacho anatakiwa kutekeleza kule Kigoma, basi moja kwa moja aungane na mpinzani wake, yani huyo mtu yoyote mwenye doubt na Baba Levo aungane na mpinzani wa Baba Levo katika jimbo la Kigoma mjini katika swala zima la kuwania nafasi ya udiwani, aungane na mpinzani wa chama pinzani huko Kigoma, alafu ye Baba Levo anadai kwamba atawapiga wote. So hicho ndicho alichokizungumza Baba Levo, na hayo ndiyo yaliyojiri, na moja kwa moja bila kupoteza muda, nadhani utakuwa umeelewa kilichotokea huko katika mkutano wa Baba Levo na waandishi wa habari. Lakini pia vile vile nataka tuone una maoni gani kuhusiana na haya ambayo Baba Levo ameyazungumza. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. Cha kufanya wewe, hakikisha tu unaweka maoni yako hapo chini katika comment section. Lakini pia kikubwa zaidi, hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.